Kuzungumza kwamba ni tajiri wa mbinu. Sasa ukiangazia wachezaji wa Simba ambao wapo katika kikosi chake, unaona wanaenda kuhakikisha kwamba hiyo mbinu, lakini pira ambalo tunasema pira biriani kachori ikienda kutembea, wachezaji wanatosha au kuna haja nyingine ya kuingia kwenye dirisha nyingine la usajili kuweza kumletea wale ambao yeye ataendana nao?
Kwa mimi nilivyotizama kikosi cha Simba, hichi kikosi kilivyo kinaweza kikampeleka sehemu, kwa sababu wale wanavyozungumza dirisha ni mpaka dirisha dogo, lakini hawa hawa walionao anaweza akapata kitu, kwa sababu kuna wachezaji ambao nimetoka kuwataja, mfano mabeki Rushine Dariaka ana uwezo mzuri sana wa kucheza kimbinu ambavyo anataka Pantev. Kwenye eneo la kiungo kuna kiungo kama huyu Alassane Kante ambaye ana uwezo sana wa kupiga mipira ile ya kuvunja mistari, ambayo ni kitu muhimu sana kwa makocha ambao wanapenda kutumia wachezaji wanaoomba mpira nyuma safu ya kiungo na vitu kama hivyo, na uwezo wa kuprogress. Ila aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya mikimbio nyuma safu ya ulinzi, inabidi yeye sasa awabadilishe waliopo na kuwa direct wafanye hiyo mikimbio. Kwa mfano mtu kama Elie Mpanzu, yeye anapaswa aelekezwe jinsi gani ya kuweza kufanya hiyo mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi mwenyewe nimeshapata taarifa kwamba kuna wachezaji kama wawili watatu wanawahitaji kutoka kwenye kikosi cha Gaborone,
Anataka aje nao huko kwenye kikosi.
awaongeze kwenye kikosi. Wa kwanza kabisa ambaye amemwekea kipaumbele kikubwa sana ni huyu Kamanyani, Katayaone Kamanyane, jezi namba 10. Nafikiri watu wengi watakuwa wamemuona kwa sababu alikuwa na mchezo mzuri sana, especially mchezo wa pili huku. Lakini Karabo, namaanisha Sabo, huyu jezi namba 7 huyu jezi namba 7 alikuwa ametusumbua sana huyu. Jina lake limenitoka kidogo. Pamoja na mchezaji wa tatu anamhitaji ni nani huyu? Disele ambaye ndo alipiga penalty, kiungo mrefu hivi, alipiga penalty ya ushindi, kapteni alikuwa. Hao huyu namba 7 nikimkumbuka nitakutajia jina lake. Maponda anaitwa, Sabo Maponda. Alikuwa kavaa jezi namba 7, alisumbua sumbua sana. Kuna muda yeye ndo alisababisha penalty by the way, watu wanabidi wamkumbuke, yeye ndo alisababisha penalty by the way. Hao wachezaji nimepewa taarifa kwamba anawahitaji.
Anawataka huko.
Na mimi nilipopewa hizo taarifa sikutajua majina, mimi nimetajiwa namba za jezi, namba 10, namba 7 pamoja na namba 18. Sikutajua jina. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa najaribu kukumbuka jezi namba 7 alikuwa kavaa nani, ndio huyo Maponda. Sasa inaonyesha kwamba yeye mwenyewe kashagundua kwamba aina ya wachezaji ambao niko nao, kwa sababu hao wote ukitoa Disele ambaye ni kiungo na hajampa kipaumbele sana, hawa wawili wana uwezo mzuri sana wa kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, na ndio maana nikakwambia huo mkimbio ambao waliufanya Maponda ndio ulienda kusababisha penalty. Kwa hiyo maana yeye kashagundua kwamba hapa mimi hii timu imekusanya viungo wengi, na hao viungo waliokusanyika hapo hawana uwezo mzuri wa kufanya mikimbio ya mwisho nyuma ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo ndio maana akawa anawahitaji, kuonyesha kwamba tayari kumbe huyu kocha kashajua mapungufu ya Simba yako wapi.
Moja kwa moja.
Mimi nikizungumzaga anaonekana kama lakini mbona yeye wachezaji ambao wanawachukua wana hizo sifa za kuwa na sura mbili, yani kucheza karibu na kiungo lakini kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo ni kocha ambaye tayari kashaanza kuonyesha kwamba anajua nini ambacho kimekuwa kikiwatesa Simba. Kwa hiyo lakini hawa waliopo, kwa mfano Elie Mpanzu anaweza akabadilishwa. Elie Mpanzu kabla ya kuja hapa mara mwisho alipokuwa anacheza kikosi cha Vita Club msimu wa 2020 ngapi? 22, 23, 24 namaanisha, alifunga mabao 17. Manake ana uwezo mzuri wa kucheza karibu na lango na ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ana uwezo wa kupewa tu maelekezo ya kucheza, kuna muda gani acheze karibu na safu ya kiungo, kwa sababu nimeona watu wanamlaumu kama vile kiwango kimeshuka.
Hapo hapo kwenye kwa Mpanzu watu wanasema ameanza kuwa wa kawaida.
Yeah, of course sio. Mimi nachoamini ni kwamba kuna vitu vingi huwa navizungumza. Kwa bahati mbaya sasa sijui watu wanakuwa hawanisikilizi au hawaelewi. Si umeelewa? Nakumbuka siku ile Coco Beach nilikwambia, mlikuwa wengi lakini nilikwambia, nakwambia Simba inasumbuliwa na changamoto ndogo ambayo inapelekea timu kuonekana mbovu au kuonekana haichezi vizuri au kuonekana si lolote si chochote, haitengenezi nafasi kwa sababu inakosa wachezaji wanaofanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, na nikataja madhara karibu matano kama sikosei.
Lakini katika haya madhara nikataja moja ambayo inaitwa midfield congestion. Timu inakuwa inajaa katikati. Timu inavyojaa katikati inawafanya wale creative players, wachezaji ambao wana uwezo wa kutengeneza mabao, wachezaji wabunifu, wana uwezo wa kukaa na mpira, kufanya hivi, kufanya hivi, kushindwa kuoperate kwa sababu kunakuwa kuna space ndogo ya kuweza kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kwamba ameshuka kiwango, no, hajashuka kiwango. Wanakutana na changamoto ya kiufundi inayosababishwa na timu kutokuwa na wachezaji wanaofanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Hiyo ni swala kubwa. Unajua, unapokuwa na wachezaji ambao wanafanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, ile safu ya ulinzi nyinyi ndio mnaiamrisha icheze vipi. Ikitaka kucheza juu, nyinyi mkiwa mnacheza karibu nayo na mnafanya movement za hapa na pale, mabeki wanakuwa wanaogopa kusogea. Maana yake kadri muda unavyozidi kwenda watakuwa wanakaa chini, wanakaa chini, wanakaa chini. Ina maana kutatokea gap kubwa baina ya safu ya ulinzi, safu ya mwisho ya ulinzi na safu ya kiungo. Lile gap pale katikati ndio wana operate viungo wabunifu kama kina Elie Mpanzu, kina Jean Charles Ahoua, kina Kibu Dennis, labda kama Kibu Dennis mwenyewe hatakuwa anapewa nafasi ya kucheza zaidi nyuma safu ya ulinzi. Lakini kama anacheza zaidi nyuma safu ya ulinzi, lakini kunakuwa kuna wachezaji wengine ambao wana uwezo wa kuoperate vizuri pale kama nani, Morris Abraham. Wanaponyimwa ile nafasi ya kuoperate vizuri, ndio wanaonekana wachezaji hawana ubunifu, hawana nini, lakini hawaoni sababu. Hawaelewi nini sababu. Elie Mpanzu hajashuka ubora, ila kinachopelekea hivyo ni kunakosekana space ya yeye kufanya vitu vya kiubunifu. Midfield congestion inawafanya wachezaji kushindwa kuoperate, wachezaji wabunifu sasa, creative players kushindwa kufanya kile kitu katika ubora wao, kufanya majukumu yao ambao wamezoea creative players ni wale wachezaji wenye talent, wana uwezo wa kudribble mipira, kutengeneza nafasi, wana uwezo wa kuona space na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanakuwa wanacheza zaidi na brain pamoja na kuimplement kwa kutupia miguu. Sasa wanavyozunguka hivyo wanaona kuna congestion, yani congestion ni mkusanyiko. Eneo la katikati huku kuna adui, huku kuna, yani space ni ndogo, hawezi kuoperate. Mara nyingi anashindwa kuperform katika ubora wake. Kwa hiyo ni rahisi sana yeye kuweza kupoteza mipira, kuonekana hafanyi chochote na nini, kwa sababu mbele kule kwenye runs haoni mtu wa kufungua. Na hao wachezaji wengi wanaosifika kwa kucreate mara nyingi sana wanakuwa mara fuatilie hata wakina Messi, wakina Kevin De Bruyne, wakina Bruno Fernandes, wakina, lazima kwenye timu yao kunahitajika mtu ambaye sio mtu tu mmoja, hata wawili watatu ambao wana uwezo wa kufanya zile runs, alafu yeye ndo anakuwa kuja na solution ya kupiga ile mipira ambayo inaenda kuvunja mstari wa mabeki. Yani kuna pasi, kwa mfano kama kuna pasi moja aliipiga Lionel Messi katika World Cup 2022 ile kwenda kwa Molina, yani the way alivyopick ile pasi, Molina asingefanya ile movement nyuma ya safu ya ulinzi, Messi asingesifiwa kwa ile pasi aliyopiga. Umeelewa? Kwa hiyo ndo maana nikasema sawa. Kwa hiyo ndo maana nikasema kwamba hii changamoto ndio inawafanya wakina Elie Mpanzu, sio yeye, hata Jean Charles huwa analalamikiwa sana kuonekana wachezaji wa kawaida, ila kiuhalisia sio wachezaji wa kawaida.